Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tukiwa buheri wa siha njema. Ndugu zangu, niwashukuru pia kwa kujitokeza kwa wingi katika mafunzo haya. Wahenga walinena kuwa shughuli ni watu, hivyo kwa kufika kwenu kwa wingi hivi ni mwanzo wa kufanikisha mafunzo yetu ya leo. Hongereni sana. Lakini kwa namna ya pekee niwapongeze wawezeshaji wetu wa mafunzo haya, Ofisi ya Taifa ya Takwimu, kwa kutekeleza vyema mwongozo wa taifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022 kama ilivyoelekezwa, na uwepo wetu hapa ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo huo. Asanteni sana NBS. Ndugu zangu washiriki wa mafunzo wenzangu, ni mwaka mmoja na miezi 10 tangu tulipofanya sensa ya watu na makazi tarehe 23 Agosti 2022. Kama mtakumbuka, zoezi hilo liliambatana na mazoezi mengine mawili ambayo ni sensa ya majengo na zoezi la kutathmini uwekaji wa anwani za makazi, yani sensa ya anwani ya makazi. Mkoa wetu wa Songwe, kama ilivyokuwa mikoa mingine nchini, ulifanya vizuri mazoezi haya ya sensa tunayo, na sasa tunayo matokeo ambayo leo baadhi yake yatawasilishwa hapa na wataalamu wetu na kupata fursa ya kujadiliana na kuelezana namna ambavyo tunaweza kuyatumia katika kupanga mipango ya mkoa wetu. Matokeo hayo pamoja na takwimu nyingine ndizo sasa zitakazokuwa dira yetu katika kufanya maamuzi yote ya msingi yanayohusu uanzishwaji wa miradi mipya, ujenzi wa miundombinu, matumizi ya ardhi, namna ya kupanga miji yetu na utoaji, uimarishaji na upanuzi wa huduma mbalimbali kwa wananchi zikiwemo za kijamii kama elimu, afya, maji, nishati na huduma nyingine za kiuchumi. Ndugu washiriki wa mafunzo, ulimwenguni kote lengo kuu la kufanya sensa ya watu na makazi ni kupata takwimu za msingi za watu na hali ya makazi yao, kusaidia mikakati inayolenga kukuza ustawi wa nchi na watu wake. Vile vile, matokeo ya sensa ya mwaka 2022 yanalenga kuisaidia serikali na wadau wengine kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa mipango na programu za maendeleo ya kitaifa, kikanda na kimataifa kwa lengo la kukuza uchumi na kuondoa umaskini. Ndugu washiriki wenzangu wa mafunzo, kwa namna hiyo mafunzo haya ya leo ni muhimu kwa kuwa yanashirikisha viongozi na watendaji wa ngazi ya mkoa hadi ngazi ya chini ya utawala. Sina shaka yoyote kuwa wengi tunaoshiriki mafunzo haya ni sehemu ya wanaofanya ama kushiriki katika kufanya maamuzi mbalimbali yanayohusu maendeleo ya maeneo yetu ambayo tunawajibika kisheria, iwe viongozi wa kuchaguliwa ama watendaji tulioajiriwa. Hivyo mafunzo haya ni muhimu sana kwetu kwa lengo lake kama ilivyoelezwa hapa ni kutujengea uwezo wa kutafsiri matokeo ya sensa na kuyatumia katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku ya kuwahudumia wananchi. Na ndio maana msisitizo niliagiza waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wa kata na tarafa kuwa sehemu ya watu wataoalikwa kwenye mkutano wetu wa leo. Lakini nilisisitiza sana waheshimiwa wabunge kwa sababu wao ndio wanaotuwakilisha kwenye maeneo yetu, kwenye vikao vyenye maamuzi ya kutenga mafungu kwa ajili ya maendeleo ya maeneo yetu. Nikatamani wawepo, wajue uhalisia wa maeneo yao, mipaka, idadi ya watu, wakiwa na wasaidizi wao waliopo chini yao wanaotenda kila mmoja kwenye eneo lake. Lakini nikaagiza wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya, wenye viti wa halmashauri pamoja na wakurugenzi, kwa sababu wote kwa pamoja tukijua uhalisia wa takwimu ndani ya maeneo yetu tutajua tufanye nini, sehemu gani, kwa wakati gani na kwa namna gani. Ndugu washiriki wenzangu, Hatua hii ya kuwashirikisha viongozi na watendaji wa ngazi ya chini nimeeleza umuhimu wake tayari. Lakini ndugu zangu, viongozi na watendaji, wajibu wetu mkubwa ni kuwatumikia wananchi. Hivyo sasa sina shaka kuwa wakati wote tuko karibu nao na tunafahamu kero na changamoto mbalimbali za kimaendeleo zinazowakabili wananchi katika maeneo yetu. Tufahamu uwepo wa huduma au kukosekana kwa huduma za jamii katika maeneo yao. Sisi ndio tumepewa jukumu la kutambua, kutafuta suluhisho na kutekeleza kwa lengo la kutatua changamoto hizo. Mimi niwaombe wote, kila mmoja kwa sehemu yake ajue ana wajibu. Tuzisikilize takwimu kwa kina, tusiishie kuzisikiliza, tuzichukue na tuzitengenezee utaratibu wa kuzitafutia majibu kwenye utekelezaji wa mipango yetu. Ndugu washiriki, kabla ya kumaliza hotuba yangu, napenda kusisitiza mambo mawili. Kwanza, umuhimu wa kuendelea kusambaza na kutoa mafunzo haya kwa wananchi wote kama ulivyoelekeza mwongozo wa kitaifa wa matokeo ya sensa ya mwaka 2022 na agizo la Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu utekelezaji wa mwongozo huo. Matokeo yote ya msingi ya halmashauri zetu yasambazwe na kubandikwa katika ofisi zetu za kata, vijiji, vitongoji na mitaa, ili iwe rahisi kwa viongozi, watendaji na wananchi kufahamu matokeo ya msingi yatokanayo na sensa kwa halmashauri zetu. Aidha, kwa kuwa matokeo ya sensa yana viashiria vingi, ni jukumu la wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kila inapowezekana katika vikao vya kikanuni na visivyo vya kikanuni kuweka mada ya matokeo ya sensa. Mratibu wa sensa wa mkoa na wilaya kwa kushirikiana na wataalamu wengine waandae mawasilisho kwa kuchambua viashiria mbalimbali na kuwasilisha katika vikao hivyo. Aidha, halmashauri zifanye jitihada za kusambaza na kutoa mafunzo ya matumizi ya matokeo haya kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wanaofanya shughuli zao katika halmashauri zetu, mathalani asasi za kiraia. Uchambuzi ufanyike kuonesha tulikotoka na tulipo sasa. Je, tumepiga hatua au tumerudi nyuma? Katika hali zote tuyachambue matokeo hayo kuona nini kimesababisha hali hiyo, ili tuelekeze mipango yetu katika kupanga mikakati madhubuti kukabiliana na changamoto zozote za maendeleo zinazowakabili wananchi katika maeneo yao. Lakini jambo lingine ni suala la anwani za makazi ambalo ni zoezi endelevu. Linaonekana katika baadhi ya halmashauri zoezi hili kama vile limekosa mvuto na kusimama kabisa. Hivyo nichukue nafasi hii kuwakumbusha viongozi, watendaji na wananchi kuwa zoezi la uwekaji wa anwani za makazi ni endelevu, na kwa hiyo halmashauri zote ziendelee na zoezi hilo kwa kuzingatia maelekezo ya serikali. Haipendezi jambo la muhimu kama hili kuwa likutolewa maagizo kutekelezwa kwa kipindi kifupi na watu kulitelekeza kama vile jambo lisilo na muhimu. Tukiwa na anwani za makazi tutatambuana vema na itakuwa rahisi kuhudumiana kwa urahisi. Hivyo ni wajibu wa kila kiongozi, mtendaji na wananchi kutekeleza wajibu wetu. Katika zoezi hili, uongozi wa halmashauri una majukumu yake na wananchi jukumu lao la kutekeleza. Hivyo kila upande utekeleze wajibu wake ili zoezi liendelee kama lilivyokusudiwa. Mwisho, baada ya maelezo haya, napenda kutamka rasmi sasa kuwa mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa viongozi na watendaji nimeyafungua rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.